Mimi ndio nimekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, lakini tulitoka huko, sasa hivi tuko kwa safari nyingine. Na mimi leo nimekuja hapa kumsindikiza kiongozi wangu naibu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na vile nimefika hapa nimeona mambo ya ajabu, rare instances. Nimeona mambo sijaiona kwa maisha yangu, ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Sisi hatuwezi ingilia kati ya hiyo vita. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama naibu rais, tulikuwa na nguvu yote ya kufanya maandamano, ya kuchoma mali za watu, ya kupiga watu, lakini kiongozi wetu alituambia hata kama wananitoa, tafadhali tunataka amani. Hivi majuzi rais amekuwa Mlima Kenya karibu siku 7. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema anataka amani. Uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza patia watu pombe, mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. So tafadhali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikukuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma mpaka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametuma waje mpaka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahuni, ati wambebe juu na juu. Sisi tungependa kuambia hao vijana kwamba ni sawa. You have intimidated Rigathi enough times. Mlimtoa kwa kiti yake akanyamaza. Akaenda nyumbani, mkamfuata nyumbani. Mkachukua askari wake. Mkaenda kwa familia yake. Akienda matanga, mnampiga kule. Ameamua kunyamaza, ameamua kufanya mambo yake. Leo amekuja kuomba Mwenyezi Mungu, tena mnamfuata. That is inhuman of you, Mr. President. Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. But we want to assure you, our deputy president, that tuko na wewe. Na wewe unadhania ati wewe uko tu na watu wa mlima peke yake. Hata sisi kutoka kule mkoa wa Magharibi tuko na wewe, Rigathi Gachagua. And I want to assure you of my personal support and my community support. Nitatembea na wewe sababu wewe ni mtu wa kusema ukweli. Wewe ni mtu wa kusema ukweli. Uliambia rais kwamba hii Kenya inaharibika, hakusikia. Sasa hivi anaona yeye mwenyewe. So I want to assure you of my support. Na mwisho kabisa, ukikuja kanisa mpaka ukuje na prayer request. Hawezi huyu Gakuya hawezi kuja tu kanisa useme maneno, mpaka ukuje uombe kitu wa kuombe. Mimi leo niko na prayer request. Na ningependa mchungaji tafadhali kifunga misa munisaidie kwa hii prayer request. Kwanza ningependa muombe familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wetu, alitusaidia kunyakua ukombozi kutoka nchi yetu. Wa pili, ningependa uombe mzee rais wetu wa pili, Mzee Daniel Arap Moi, ambaye alikumbukwa kwa kupatia watu maziwa na watoto maziwa ya Nyayo. Tukakumbuka akatusaidia Akatuletea msingi na amani ambayo ilikuwa Kenya yetu. Ya tatu, ningependa uombee familia ya immediate former president wetu Uhuru Kenyatta. Nataka umuombee sababu wakati wake Mheshimiwa Mwai Kibaki, samahani. Mheshimiwa Mwai Kibaki wakati wake alileta free primary education. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki, hii Thika Super Highway yeye ndio alileta. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa kustabilize economy yetu. Mwishowe tungependa uombee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati wake tumeona Nairobi Super Highway, tumeona SGR, tumeona Mau Mau Roads. Lakini sasa huyu Kasongo tutamkumbuka kwa nini? Huyu tutamkumbuka kwa nini? Iko barabara ameunda kweli? Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda ku launch bed sitters. Sasa rais mzima ati unaenda ku launch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. So mimi ningependa kuomba tafadhali utuombee. Mwisho kabisa ni kualika our second deputy president, the truthful man, Mheshimiwa Rigathi Gachagua aje atuombee. Thank you so much.
Asante, thank you. Thank you. Please sit down. Tafadhali tuketi. Moderator wetu Reverend Gichuhi and the CAC session, our elders, deacons, deaconesses, group leaders, Wakristo wote wa Mwiki Parish, viongozi wetu hamjambo. God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchungaji wetu, asante sana kwa neno na kutukaribisha hapa katika ibada ya Jumapili. Tulikuwa hapa miezi iliyopita na tukasema tutarudi kusaidiana na washirika katika kazi ya ujenzi wa nyumba hili la Bwana ambalo ni nyumba kubwa na mumepitia bidii.